Yani hakuna mwanadamu yote ambaye anapenda njaa au njaa imkute, kwa sababu ukiwa na mafanikio haya yote huwezi kuyaona,
Yeah.
Ndio. Huwezi kukutana nayo.
Ndio.
huwezi kuyaona hata wewe kudili nayo.
Yeah.
Lakini ukishakuwa una shida, kama mimi hapa na shida, kila mtu anamuona mbaya wangu.
Yeah, that's true.
Ah, okay.
Ushaelewa, chuki lazima niwe nayo.
Hapo H.BABA, ushawahi kudhulumiwa katika kazi za music?
Sina dhulumiwa kila siku.
Kila siku.
Yani kila siku mimi nadhulumiwa, lakini niseme kitu kimoja tu ni kwamba dhuluma sio kitu kizuri
Yeah. Aha. Sio kitu kizuri.
Yeah, that's true.
kabisa.
H.BABA, tukizungumzia tukija kidogo kwenye nikizungumzia Kompa, nataka nifahamu. Of course nimejaribu kufuatilia, of course video kwanza ni kali. Nimeona video ni nzuri by the way.
Nashukuru sana
Yani trust me, ile investment ambayo umeifanya mwenyewe nikasema yo my brother hapa like yo ana switch kwenda sehemu tofauti.
Yeah.
kabisa.
Kwanza hicho ni much respect you. Lakini pia nilikuwa nataka nijue the how hard it is kati yako wewe kutafuta hii collaboration na Barnaba. Kulikuwa kuna ugumu wowote wa kumpata Barnaba mwenetu pale ba tutengeneze hivi na hivi na hivi mpaka limekuja limetoka dude Kompa lile pale ba limewafikia raia?
Ugumu upo, siwadanganye watu kwa sababu hakuna kazi nyepesi, kila kazi ni ngumu na ukitegemea Barnaba alikuwa ametoka kuachia ngoma yeye na Diamond Platnumz Simba, kwa hiyo alikuwa yuko busy sana sana sana.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi niseme tu ni kwamba hiyo Kompa mlioisikia ndio Kompa ya kwanza Tanzania.
Yeah.
Haijawahi kufanyika kabisa.
Yani ndio Kompa ya kwanza kufanyika studio na ndio ikatoka kama Kompa.
Studio.
Yani hiyo Kompa yangu mimi ina zaidi ya miaka 3.
Yeah.
Bwana, it's
Ah, okay.
Ushaelewa?
Yeah, nimekuelewa.
Na producer ni Moko.
Wako junior.
Yes. Baada ya hiyo Kompa, Moko naye ana nyimbo zake za Kompa zikatoka nyingi sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Moko kwa kuliona hilo na kuifanya Kompa kuwa kubwa zaidi.
Yes.
Lakini watu wasifikiri ni ngoma ambayo nimefanya juzi.
Yeah.
Ila video nimefanya juzi na ngoma nimeachia juzi.
Use.
Yeah.
Ushaelewa?
Hapo nimekuelewa.
Lakini changamoto kupitia kwa Barnaba ni kwamba Barnaba ni mtu poa sana. Kila mtu analijua hilo.
Yeah.
Na kikubwa Barnaba anapenda kushirikiana na kaka zake. Nimekufundisha kitu, nakukumbusha kitu. Kuna wadogo zetu ambao sasa nyewe mko mnawasema hapa, new generation wa 2020 hawa sasa
Yeah.
Yeah.
nakuja hapa. Wasumbufu sana.
Yeah.
Wasumbufu sana kwenye collabo.
Yeah, I can see.
Na ni wasumbufu sana kusumbua kaka zao. Yeye anachoamini ni kwamba wewe umeshafeli, yeye ndio wakati wake.
Yeah.
Lakini nataka nimwambie kitu, hakuna wakati wa mtu, ila ni wakati sahihi kwako.
That's
Okay, so wanajua kama ukihitaji collab nao kama unataka kutembelea upepo wao.
Yes. Na wakati yeye kabla hajatoka anakuja kuomba ushauri kwako. Sasa kama yeye aliamini wewe una uwezo, alifuata nini ushauri kwako?
Kwako.
I can see.
Bwana, it's a good lesson.
Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa upendo. Lazima tupendane. Kwa hiyo Barnaba mimi hakunisumbua.
Ndio.
My brother, njoo, bana tuue mwanangu, hivyo tukafanya. Moko pia alifanya kwa roho moja, roho safi, goma lile pale. H.BABA mwenyewe ndo kama ulivyoona.
Ndio.
Lakini nikizungumzia ngoma zilizotoka sasa hivi hapa, tuondoe video tusikilize wimbo. Kama unapenda mziki mzuri, Kompa itakustua sana.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Yaani kama unaelewa mziki mzuri, Kompa itakustua sana. Sio level ambazo mtu alifikiria kwamba H.BABA anaweza kaja hivi na wimbo mkubwa kama huu.
Yeah.
Yaani mfanya hivi, ile Kompa mvue H.BABA.
Yeah.
Afu muweke Diamond amefanya na labda na tuseme na Mbosso.
Msanii ah, yeah.
Yeah.
Sawa? Ya tufanye tu Diamond na Mbosso, afu ndo ameimba ile Kompa. Hapa tungekuwa tunazungumza kitu kingine.
Yeah.
Wabongo wana kitu kimoja ambacho huwa wanajisahau kila siku, na mimi wanawaambia kila siku. Wasanii wenu mnatukatisha nyinyi tamaa, sio sisi ndio tunakata tamaa, nyinyi ndio mnaotukatisha tamaa. Wanaweza kukwambia hutoi ngoma, umefulia, umefeli, umefanya nini? Haya basi goma ile hapo.
Goma ili hapo.
Akiona ngoma ni kali, anakimbia.
Yeah.
Yaani shabiki akiona ngoma ni kali, anakimbia tena.
Goma kali, ehe.
Na kati yeye anakuambia, siku hizi hutoi ngoma bwana mwanangu, umefeli mwanangu. Unaambia sawa. Haya goma ile hapo.
Support sasa.
Anatoka sasa haya support za goma ile hapo.
Support.
Anatoka mbio. Unamuuliza sasa unataka nifanye nini?
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja tu, ni kwamba changamoto zipo kwenye tasnia, lakini mimi natamani sana kuona tu tuwe na kale ka upendo kama ka zamani.
Ndio.
Yaani zamani sisi tulikuwa tunapendana sana.
Ndio.
Yaani huo upendo ndio umekuwa haupo.
Yeah.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunapendana sana. Hata ukimuona kakangu Dudu Baya alikuja hapa, fuatilia tu wasanii wa zamani wana nidhamu sana.
Yeah. Yeah, respect.
Ni kweli, ni kweli. Yes, true.
Yaani fuatilia hilo tutagundua. Kwa hiyo hawa dogo zetu wanatakiwa wajifunze heshima.
Yeah.
Si kudharau watu, si kudharau media, si kudharau mtu fulani. Yaani kuna mtu anauliza KASACO Media ndo nini yani?
Yeah, that's true.
Ndio nini?
Yeah.
Yaani anakuuliza wewe yani. Wewe unaambia KASACO Media ni media kubwa yani.
Yeah.
Ushaelewa?
Unachokizungumza brother, mi nakuelewa kwa sababu of course we like I mean, waandishi, I mean watangazaji.
Yeah.
Yeah.
Mimi huwa always nawaambiaga watu kwamba hakuna media ndogo duniani, hakuna, kwa sababu
Haipo, haipo.
Kuna.
yani as long as tunapanda on air tunakuja kuzungumzia kitu fulani, you never know, yani kuna zaidi ya watu wengi wanatutazama, wanatuangalia, you see.
Hicho
Yeah, true.
Umenielewa? Alafu na especially kwa msanii wa muziki ama yani wewe kama ni mtu maarufu, ni msanii, nikizungumza kwenye engo ya usanii,
kabisa.
Yeah.
yani always msanii lazima utakuwa uko very benefit na presenters na watangazaji, kwa sababu wao ndio ambao unawategemea wakutangazie kazi zako.
Kabisa.
Even though utakuwa unafanya kazi yako za muziki na distributor yako ambaye anakusambazia kazi, lakini ikija kwenye upande wa kufanya ile media tour, kwa sababu kuna sehemu utaenda, kwa hiyo tunaishi kwa kushaibiana. Kwa hivyo
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
hakuna haja ya ku disrespect kwa sababu mimi niko sehemu fulani, kwa sababu huyu ni mchanga, mimi ngoja nimdidimize kwa sababu namuona hivi. No.
Ndo hicho sasa.
Ndio maana nasema point yako naielewa.
Ndio mimi nipo Mwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini mimi nipo Mwanza, taarifa ya KASACO Media ninayo.
Yeah.
Yeah, that's true.
Sasa msanii yuko hapa Dar anazuga.
Yeah. Anazugani.
Sio kwamba ajui, anajua kuna media inakimbiza sasa hivi 1 2 3.
Eh. Tatu.
Ndio.
Yeah.
Lakini kwa utoto wake na akili yake finyu, ndio hicho ambacho sasa ninachokwambia tutajifunza kati ya msanii mkubwa na msanii mdogo.
Na mdogo.
Yaani mdogo wakati anakuwa anakimbilia disrespect ambayo ye inakuja kumharibia baadaye.
Karibia.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Lakini mimi nimepigiwa simu moja tu.
Yeah.
Baada ya hichi 1 2 3, okay poa tumepanga, nimekuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio eti niulize, wewe mwanangu wewe 1 2 3. Kwa hiyo hawa madogo wanatakiwa wafundishwe heshima, wafundishwe nidhamu.
Yeah, that's true. Ndio.
Nizamu, yeah.
Usidharau kidogo ni cha kwako wewe. Yaani changu mimi ni kikubwa.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe kama unataka kuhisi kuna kidogo, hicho ni chako wewe.
Ndio. Yeah.
Mimi changu ni kikubwa.
Mkubwa.
Ushaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo madogo mimi kila siku huwa naambia, hata mimi ni mdogo pia, wakina AY, wakina Mwana FM wamenitangulia, ni
Yeah.
Wakutangulia hiyo.
mabrother, kina Dubai wamenitangulia, ni mabrother, kina Fidi nani. Mimi mwenyewe siwezi ku disrespect my brother.
Yeah.
Lakini madogo sasa hivi anaweza kukudisrespect wewe hapo. Yaani huyu nini yani nani yani
Yeah. Vipi mbona kama ile? Sio kweli bwana.
Kweli yani mimi niende eneo hili kweli,
yani
Sio kweli.
wanachukulia poa.
Yeah.
hiyo mbaya sana. Kwa hiyo ndo inaharibu tasnia yetu na sanaa yetu, baadaye tusonge mbele tunarudi nyuma, sababu hata kama mimi nina line ya kukupa wewe, siwezi kukupa wewe sababu naamini unanisema vibaya.
Ndio.
Na ndio maana umeona deal nyingi wasanii hawa hawapati, na ndio maana tunarudi pale pale. Kwa nini wasanii hawa wa sasa hivi hawasogei?
Hawasogei.
Yeah, that's true. Respect ni kitu cha muhimu sana.
Kabisa kabisa. Lakini pia mimi nilikuwa na swali hapa kumuuliza H Baba.
Yep.
Let's go, let's go.
Katika ya hii new track, pengine mwitikio uko vipi sana katika hizi media platform?
Yep.
Ukitazama namna ambavyo labda maybe YouTube, Audiomack, Spotify, namba zinasemaje huko?
Mi shida yangu ni moja. Mi nilitoa wimbo kwa sababu ya mashabiki zangu ambao kwa wamenimiss.
Yeah.
Yeah.
Alafu sikutaka kutumia roboti na sikutaka kumdanganya shabiki hata kidogo.
Okay.
Yaani mziki wa Tanzania mtu akikwambia sijui ndani ya siku mbili kafikisha sijui milioni 3 milioni 2, muongo.
Wanatudanganya.
Muongo. Si mimi ndo nakwambia muongo.
Sharks unachukua hiyo?
Muongo kabisa.
Uongo mwingi sana.
Uongo mwingi. Yaani kwa sababu hebu wewe katazame video vizuri ya Kompa. Lakini hata hapa tukitazama Kompa sidhani.